Ya Area. Na ndugu yangu hapa anaitwa Steven Obati. Na kwa hivyo kuna utaratibu fulani huwa tunapatiwa katika Biblia. Ukisoma kitabu cha First Timothy chapter 2 verse 1, maandiko yanatuambia ati basi kabla ya mambo yote Mungu anasema anataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Like before tufanye kitu chochote, Mungu anatuelekeza ni vizuri kwa mambo yote ambayo tunafanya tunajifundisha kumtanguliza kwa njia ya maombi. Maandiko anasema aje?
Basi
2:1 inasema.
2:1.
Nasema?
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani ifanyike kwa ajili ya watu wote.
Asante. Mungu anatutakia kabla ya mambo yote tunajifundisha kuwa tunamtanguliza kwa njia ya maombi. Like in the beginning, in the genesis of anything, everything, God should always come first. Kama vile tunaelezwa kitabu cha Genesis chapter 1 verse 1. Verse ya kwanza kabisa kwa Bible. In fact inakuwa memory verse. Genesis 1:1. Genesis 1:1. Genesis 1:1. Asante. God created in the beginning, God created the heavens and the earth. Maneno ya kwanza matatu hapo mwanzo Mungu. Kwa hivyo hata sisi tukiomba tuweze kuomba kwa pamoja, tushare mawili matatu na tutabarikiwa kwa pamoja. Wacheni tuombe. Tunataka kuomba, wacheni tuombe. Mtakatifu Mungu unayetupenda, Baba wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema, rehema na fadhili zako. Asante kwa nafasi na fursa hii ambayo umetujalia pamoja na wanafunzi wenzetu ambao wanafanya journalism ili tuweze kujifundisha neno lako takatifu kwa pamoja. Hivyo basi tunaomba ukae pamoja na sisi, ukatubariki na ukatuongoze, kwa maana hilo ndilo ombi letu katika hilo jina tukufu tena takatifu lako Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante. Asante. Kwa hivyo tungetaka tushare kitu kidogo. Sisi tukiwa wachanga ama tukiwa vijana, Mungu anatuambia kwamba tumkumbuke katika siku za ujana wetu. Ukisoma katika kitabu cha Ecclesiastes chapter number 12 verse number 1. Maandiko anatuambia mkumbuke muumba wako katika siku za ujana wako. Sisi katika siku za ujana wetu Mungu anatutakia tuweze kumkumbuka, na tutaangalia inamaanisha aje. Nasema
Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako,
ati mkumbuke muumba wako siku za ujana wako
kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
kabla hazijakuja siku zilizo mbaya,
wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo.
Wala haijakaribia ile miaka ambayo utasema una furaha katika Bwana. Mungu anatuambia sisi tukiwa vijana tumkumbuke katika siku za ujana wetu. Mungu anamaanisha nini? Ni nini anatuambia akituambia tumkumbuke katika siku za ujana wetu? Katika siku za ujana wetu Mungu anataka sisi vijana tumpatie maisha yetu, atutakase na atusafishe, atufanye tuishi sawasawa na mapenzi yake. Ukisoma kitabu cha Psalms chapter number 119 verse number 9, kuna maneno mwandishi wa kitabu cha Zaburi ambaye ni Daudi anauliza. Anauliza hivi katika tafsiri ya Kiingereza, wherewithal shall a young man cleanse his way? Ni swali, ni jinsi gani kijana isafishe njia yake? Na tunapatiwa jibu ambalo hilo jibu linaweza tusaidia kujua ni jinsi gani tunaweza kumbuka muumba wetu katika siku za ujana wetu. Maandiko anasema aje?
Biblia inasema jinsi gani kijana isafisha njia yake,
Maandiko yanauliza swali, ni jinsi gani kijana isafishe njia yake?
kutii,
Kwa hivyo kijana anaweza safisha njia yake kwa njia moja tu, kwa kutii, kwa kutii.
akilifuata neno lako, kufuata neno lake.
Kwa hivyo sisi vijana tunaweza safisha njia zetu. Maisha yangu na maisha yako yanaweza kuwa right na Mungu, right na society, right na marafiki, kama pekee unaweza tii ukilifuata neno la Mungu. Kama sisi tunaweza tii tukifuata neno la Mungu, tunaambiwa na maandiko vizuri ya kwamba maisha yetu yatakuwa right na Mungu. Na ndiposa Mungu basi kwa upendo wake wa ajabu ametupatia neno lake, the Holy God, the Holy Word, neno la Mungu. Neno la Mungu tunapolitii, tunaposoma neno la Mungu na kulitii, njia zetu zinaweza kuwa right na Mungu. Kwa nini? Kwani ni nini ambayo iko katika Biblia? Kile ambacho kiko katika Biblia, maandiko yanatuambia ni nuru. Ukisoma kitabu cha Psalms 119 verse number 105, maandiko yanatuambia neno la Mungu ni taa, ni taa kwa miguu yetu. Kwa nini Biblia ikatumia mfano wa taa? Unaweza imagine ukiwa na darkness, ukiwa mahali kwa room kama hii ya sisi, umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Paul anaandikia Timothy anamwambia, and that from a child thou hast known the holy scriptures which are able to make thee wise. Neno la Mungu linaweza kufanya ukuwe na wisdom. Neno la Mungu liko na wisdom. Neno la Mungu liko endowed na wisdom. Mtu yote ambaye anasoma neno la Mungu na ana receive the word of God by faith, neno la Mungu linaweza mfanya akuwe na wisdom, akuwe wise. Siku ya leo si ajabu, many people are educated but they are not wise. Sijui kama hata nyinyi huwa mnaona hiyo. Many people are educated. Hata unaweza pata hata mtu ako na PhD, hata mtu amesoma sana, lakini yeye hayuko wise, hana wisdom. Unaona? Kwa sababu gani? Ya kuneglect the only source of true wisdom. Neno la Mungu linaweza kufanya tukue wise. Lakini wisdom ambayo tunapewa na neno la Mungu ni above wisdom yoyote ambayo mimi na wewe tunaweza pata hata katika chuo kikuu kama hiki. Kwa nini? Ni wisdom ambayo ni salvation. Kwa nini? Hiyo basi imetuambia, and that from a child thou hast known the holy scriptures which are able to make thee wise unto salvation. Kwa hivyo wisdom ambayo inapatikana katika the word of God ni wisdom ambayo inaweza fanya mtu akuwe safe. Ni wisdom ambayo ni salvation. Ni wisdom ambayo inaweza kusave na ni wisdom ambayo inaweza ni save kama naweza ipokea by faith. Unaona? Kwa nini? The word of God iko na kazi yake. Bible iko na kazi yake. Kazi gani? Nisomee verse 16 nasema aje?
Nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Na sikizeni pointi ya kwanza, ati kila andiko katika Biblia takatifu linafaa kwa mafundisho. Bible inatufundishanga mambo mingi sana. Mambo mingi sana, kuvalia, kuishi na watu wengine, maisha ya kila siku, vile ambavyo tunaweza relate tukiwa kama wanafunzi sisi kwa sisi, vile unaweza ishi na watu wengine na uishi kwa amani. Inakufundisha wewe ukiwa kijana kuishi na wazazi wako, ukifanikiwa ukuwe utaoa ama utaoleka. Inakufundisha vile unakaa katika boma, vile unakaa na watoto wako. Yaani Biblia inatufundisha mambo mengi. Malizia.
Nasema na kwa kuonya watu makosa yao.
Namalizia ikisema. Kwa hivyo Biblia inafaa kwa mafundisho, inafaa kwa kuonya mtu makosa. Kwa nini Biblia inaonya mtu makosa? Hata sisi huwa tunasema for man is to err, si ndio? Mwanadamu ni mkosaji tu, mwanadamu ni mtu wa kukosea. Sasa word ya Mungu huyu inaonya mwanadamu makosa. Malizia tumalize.
Inaendelea kusema na kwa kuongoza na kwa kuadibisha katika haki,
Nasema kwa hivyo Biblia pia ni mwongozo na huwa inaadibisha watu katika adabu ambayo iko na haki.
ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Naam. Ili mtu wa Mungu akuwe kamili, ili the man of God akuwe perfect, ili mimi na wewe tukue perfect. Hakuna mwanadamu hata mmoja ni perfect, lakini the word of God iko na wisdom ambayo inaweza nifanya niwe perfect na wisdom ambayo inaweza kufanya pia uwe perfect. Kwa hivyo my brothers, my sisters, naweza wasisitiza sana na naweza waomba sana. Kuwa unatafuta muda angalau kila siku. Unaona ukiamka asubuhi, tenga muda hata kama ni dakika 30, omba, soma neno la Mungu kila siku asubuhi, kila siku asubuhi. The moment utazoea, utafanya ikuwe habit yako daily, kila siku kusoma Biblia, itaform your character, part of your character kustudy neno la Mungu. Kwa hivyo naomba niweze kumalizia hapo. Mungu wa mbinguni awabariki. Kuwa mnatenga muda, tafuta time unasoma Bible, si sawa sawa? Asante. Kwa hivyo naomba tu brother yetu atufungie kwa ombi ili tuweze kuondoka, maana mwalimu wenu amewasili.
Tuombe. Tunaomba. Tunaomba. Baba yetu uliye mbinguni, wakati kama huu tunakuja mbele zako, tunakupa shukrani kwa kutupa kuja kuwa pamoja nasi tangu tulipoingia katika hili darasa, umetuongoza, umetupa hekima ili Mungu Baba tumeweza kuendelea na yaliyo yako, bali si yaliyo yetu. Ee Mungu, umesema ukiinuliwa utawavuta wengi kwako, basi tunaomba utusaidie katika maisha yetu ya kila siku, tuweze kutenda kulingana na mapenzi yako na kuweza